Ulikuwa unataka kuua babako, ulikuwa uue babako umalizane na yeye tena uue brother. Huwezi ua babako na ubakishe hata brother. Wauaji wanamriwa
Kwa sasa Baba Osoro, niambie unataka nifanye aje?
Mimi nataka umponye huyo mtoto wangu Osoro,
Alafu baadaye
tuelewane mambo ya pesa.
Mambo ya pesa.
tunaweza elewana kabla Osoro hajaona.
Mimi kama mimi,
Kwa sababu kukuita kwenu hapa hivi sijawaita mkuje kuregesha pesa. Nimewaita muje kuona utukufu wa Bwana. Maji haya yanaenda kufungua macho ya Osoro ili aweze kuona ni kitu gani ambacho Mungu ameandaa mbele ya Naomi. Kwa uwepo na kwa uwezo ambao Mungu umenipa, kwa mamlaka ambao umenipa, ninaamuru maji haya yakuwe ni dawa ya kumfungua huyu macho. 1, 2, 3, 4. Shika haya maji.
Badaoni.
Hawezi ona saa hii mpaka niamuru. Sema, ninaomba haya maji yanifungue macho yangu mara tatu.
Ninaomba haya maji yanifungue macho yangu. Ninaomba haya maji yanifungue macho yangu. Ninaomba haya maji yanifungue macho yangu.
Haya, kunywa haya maji sweep tatu. 1, tena 2. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa macho ya kiroho huwezi jua, tunatumia macho ya Mwenyezi Mungu ndio unajua. Katika haya maji ninarudisha macho ya Osoro kwa uwepo na Roho Mtakatifu ulionipa. Kuanzia saa hii na hata kuendelea uweze kutazama.
Unaona?
mtoto yangu
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ebana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton the PL guys. Thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika for a reason. Sema subscribe tufike 200,000 subscribers, lama ni kwa fresh fresh tena zaidi. So ladies and gentlemen, tuko hapa sababu ya shughuli moja tu. Naona director wangu anafurahia kabisa. Anasema mambo iko namna gani? Mambo iko namna gani director?
Iko vule.
Iko vulai. Alright. So guys, niko hapa na mwanadada mrembo kabisa ambaye aliacha siku ambayo alifika Kenya. Hello.
Hey.
Leo nimeamua shingapi ama director wangu akachukua gari tukaenda mpaka mahali ambapo anaishi kwa BNB tukamchukua, sababu one and only man of God Dr. Ondigo ako na mambo mazuri kwa maisha yake siku ya leo. Ndio maana tumekuja hapa. Daktari ndiye yule pale alikuwa amenijulisha kwamba kazi ni mingi.
Yes, kijanangu.
Uko salama daktari?
Salama sana. Habari ya wewe?
Niko salama.
Familia?
Wako wazima wote.
Wazima? Sawa sawa.
Asante kwa kukuja.
Nimefika. Sijui kama hii familia nyingine wametangulia huku.
Wamekuja, washafika, so tuna wewe ndo tulikuwa tunangoja.
Ndio. Sawa sawa. Pole kwa kuchelewa.
Daktari, asante kwa kazi nzuri.
Asante.
Yaani tunafurahia kazi yako kweli.
Ni neema ya Bwana. Neema ya Bwana.
Nimekuja na dadangu hapa vile ambavyo ulikuwa umenieleza, utupange kazi vile inafanyika leo. Asante.
Vizuri, naona mambo si mabaya.
Anguka.
Mara nyingine mi naitwa Dr. Ondigo na mimi ni mtumwa wa Mungu. Wengi wamekuwa wakiuliza huyu daktari ni mtu wa aina gani? Nimetangulia kusema kuwa mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na ni msaliwa wa huku Kenya, na kazi zangu nazifanya hapa Kenya, nazifanya huko nje, mahali popote mahali uliko ukinihitaji, mradi tu tumefanya mazungumzo pamoja, haijalishi ni umbali gani huko, basi unakuwa unasaidika kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu nikitumia fimbo ambao ni ya Musa.
Daktari, sauti ile inanisumbua kidogo.
Mambo itakuwa sawa.
Najaribu kuiweka, naona nguo yake ni mzito kidogo inaachilia.
Unajua pia shetani ni muongo.
Ni kweli.
Na pia kwa sababu shetani ashajua ni kitu gani kinaenda kutendeka kwa huyu dada, sasa lazima ajaribu kuleta vizingiti.
Nice.
Lakini kadri ya hayo yote, Mwenyezi Mungu ambaye tunayeabudu. Oh yes, dada, naomba uweke mkono wako hapa hivi. Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa sababu ya utukufu wako. Wewe ni Mungu wakati tuko nayo, wewe ni Mungu hata wakati hatuna. Mungu mkuu, tazama ulituumba kwa mapenzi yako, kwa likeness and the image of yourself. You are the only God we worship. We glorify your name. I lift up you. Thank you for the gift which you have given me to help people. I rebuke every spirit which is against the will of this lady. I rebuke it, break it. Chochote kile ambacho kilizungumzwa na kikaharibu madhabahu ya huyu dada. Oh, thank you Jesus. Tazama, tumtengeneze mtu kwa mfano wetu, ili haje kutawala vitu vyote ambavyo tumevitengeneza, na mtu akaweza kuumbika kutoka kwa mfano wako. Na kisha ukasema ni heri huyu mtu asikae peke yake, ukampatia msaidizi. Na mbele yako nimeleta huyu msaidizi ambaye uliyetupa kutokana kwa ubavu wa mwanaume. Tazama haki yake ambao ilichukuliwa. Leo hii Mungu mkuu, sijui ni nini umeniandalia mbele yangu, lakini kulingana na ndoto ulionipa, ninajua unaenda kutenda. Asante Mungu mkuu hata kwa sababu ya mvua. Asante hata kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Asante kwa familia ya Brighton. Asante hata kwa familia ya director. Familia zote ambazo zinaenda kuwa represented ninaziweka mikononi mwako. In Jesus name I pray.
Amen.
Amen. Shika hii fimbo, tamka haya maneno mara saba. Sema wewe ni Mungu.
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 Na mara ya sita, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Ya saba akamaliza kazi zake. Akasema kazi alizofanya ni nzuri. Na siku ya saba akapumzika. Na siku ya saba unaenda kupumzika, unaenda kupata miguu yako kulingana na uwepo na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Oh yes. Usishangae ni kwa nini natoa machozi, ni kwa sababu hii kazi haitakuwa kazi rahisi. Unajua siku zote malaika kule juu mbinguni alijaribu kupigana na malaika yule ambaye ni mkuu, na baadaye akamuachilia akatupwa pale chini, na ndio unaona, ndio sababu anaendelea kutusumbua, anaendelea kutunyanyaza. Haya, twende sasa tusikie. Kuna familia pale, nataka washuhudie uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Nataka waone ni kitu gani Mungu ametayarisha mbele yetu. Unajua wakati mwingine vita zi vyetu. Wengine hujaribu kupigana vita ambao ni vya kimwili. Ujaribu kupigana vita ambao ni vya kimwili, lakini sisi hatupigani vita vya mwili. Sisi tunapigana vita ambao ni vya kiroho. Oh yes.
Amen.
Yes. Mama anaendeleaje?
Juu Mungu. Sahi si mbaya hata na baba.
Nilikuambia mambo itakuwa sawa.
Wako sawa
Uwepo unanionyesha kuwa mambo yao si mbaya.
kabisa.
Hata muda mfupi watakuwa hapa kuja kushuhudia mambo ya Mwenyezi Mungu.
Walisema watakuja.
Asante sana. Tulia hivyo mami. Tulia hivyo. Tulia hivyo. Kwa mamlaka niliyopewa kutokana na fimbo hii ya Musa, ninatakasa kiwanja hiki kwa sababu nuru na giza haliwezi likaandamana. Na mbele yetu kuna giza na kuna nuru. Kwa sababu haviwezi kuandamana, lazima kimoja kitengane na kingine. Na mbele yetu natenga giza na kuweka nuru. Machoni pa Mwenyezi Mungu, uwepo wako uweze kuonekana. Ndio. Oh yes.
Asante Mungu mkuu. Nitumie vile uviwezavyo Baba. Nitumie utakavyo Baba. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili hafe kwa sababu ya dhambi zetu. John 3:16. Na ukatupatia mamlaka ya kukanyaga ngige na nzige. Uwepo ule ambao umenipa ni kwa sababu ya fimbo hii, na utukufu na neema sikurudie. In Jesus name.
Amen.
Osoro,
Yes, daktari.
unanisikiza? Unaniona?
Sikuoni.
Kwa nini unioni?
Director kuja hii sehemu.
Yale yalivyofanyika jana.
Kuja mami hapa.
Ni yapi yaliyofanyika jana?
Kuna maneno niliona nilikuwa nataka kuonyesha ndio nikakasirika, sikuwa nataka uone hizo picha.
Eh? Baadaye
So kwa hiyo hasira ni vile nilimtukanisha ndo hii hali yenye niko ukaniweka vile niko sasa hivi.
ukawekwa vile ulivyo saa hii. Baba Osoro, habari yako?
Iko salama.
Umetengeneza familia yako?
Familia bado kutengelekwa, sababu unaona huyo Osoro bado yuko kipofu, wewe ndio inabidi utusaidie.
Mnataka niwasaidie?
Ndio.
Niwasaidie aje? Nieleze unataka niwasaidie aje?
Mimi nataka unisaidie umponye au angalie.
Nimponye aangalie.
Ndio.
Dada ya Osoro, mlisuluhisha maneno na baba?
Naam. Tuko in the process.
Mko on the process. Kwa ufupi, sijawaita hapa kwa sababu ya mambo mengi. Nimewaita kwa sababu ya dada Naomi. Na leo kuna mambo mazito ambayo yanaenda kutendeka. Na singependa haya mambo yatendeke bila Osoro kuyashuhudia. Kwa sababu Osoro ndio mhusika mkuu.
Ndio.
Na kabla haya mambo mazito hayajafanyika, mko tayari kudhubu dhambi zenu? Osoro, uko tayari kudhubu dhambi zako?
Niko tayari.
Umuregeshee Mungu, umurudie Mungu.
Niko tayari.
Uko tayari kweli? Kwa sababu ndani yako naona kuna kitu ambao hakiko sawa. Na kwa sababu hiyo kitu hakiko sawa, kuna kitu naniambia nikuregeshee macho uone ni nini ambacho kinaenda kutendeka. Uko tayari? Wapi bibi?
Tujapata naye.
Bibi ambaye umefanya harusi naye hujapatana na yeye.
Amekuwa kuna mahali amekimbia asubuhi. So hii mkutano tukikuja tukaamua tuanze kama familia tatujua ni baadaye.
Anafaa kuwe hapa ashuhudie kile ambacho kinachofanyika, kwa sababu yeye ndio mmoja wa haya maneno ambao yako kwa huyu mwanamke, kwa huyu dada. Ni mwanamke wako, si ndio?
I think maybe atatujua ni nafuu kwa hajaenda mbali.
You think. Kwa hivyo bado hujui.
Ni vile aliondoka sikujua mahali ameenda.
Huyu mtu tu bado ako na kiburi yake. Hajaacha kiburi.
Ama tumwache hivi.
Hata sioni kama ni vizuri arudishiwe hizo macho zake, akae tu hivyo.
Sasa unasema kiburi gani?
Niko na dadake hapa hivi. Dada, hebu niambie umeamua aje?
Hata hujui bibi yako ako wapi.
Sasa mimi hali yenye niko hata nitajua ameenda wapi.
Hautaki kusema.
Sasa wewe msichana wangu unasema hivyo,
Mimi mwenyewe sioni.
Leo nimekuwa wangu.
Ni vizuri, umesikia?
Leo at least nimekuwa wangu.
Mungu anaenda kufanya jambo.
wanasema wamuache hivyo, wanadai pesa. Sasa atakulipaje kama kibaki hivyo?
Pesa nazo mtatoa.
Pesa lazima mtatoa tu akiwa kipofu na akiwa anaona.
Siwezi kuwarudishia pesa kama aone,
Mrudishie kwanza aone.
Uko sure akirudishiwa macho mtanirudishia bado pesa ama bado hizo kiburi zenyu tu mtakuwa nazo?
sababu yeye ndio macho yetu.
Nani ndio macho yenu?
Macho yenyu na mlikuwa mnataka kumuua ndio mchukue pesa.
Sasa nani alikuwa anataka kumuua?
Nani sasa?
Wewe si ulikuwa unataka kuua babako, ulikuwa uue babako umalizane na yeye tena uue brother yako. Huwezi uue babako na ubakishe hata brother yako. Wauaji wangu.
Kwa sasa Baba Osoro, niambie unataka nifanye aje?
Mimi nataka umponye huyo mtoto wangu Osoro,
Alafu baadaye
tuelewane mambo ya pesa.
Mambo ya pesa.
tunaelewana kabla Osoro hajaona.
Mimi kama mimi
Kwa sababu kukuita kwenu hapa hivi sijawaita mkuje kuregesha pesa. Nimewaita muje kuona utukufu wa Bwana.
Na unajua siku zote hakuna siku giza litaandamana na mwangaza, si ndio? Lazima moja kifanya kazi kwa wakati mmoja, si ndio? Hapa hivi kuna vitu viwili ambao vinaandamana na haviwezi fanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu nasikia Mungu anataka kuleta mvua, hebu nieleze kwa uwepesi kidogo nijue ni nini asua, na enda katikati ya ile point ambao unataka. Wewe mzee unataka kijana wako aone.
Ndio.
Uko na gharama ya huyu kijana atalipia aone. Gharama iko. Haya, msichana ambaye ni dada ya Osoro, mko tayari kutoa gharama ya huyu kijana ndugu yako?
Arudishiwe kwanza aone ndio tuzungumze mambo ya pesa sasa.
Kwa hivyo saa hii mnanicommand. Ni vigumu sana kunicommand. Nataka kustiki kwa huyu mwanadada.
Nimekwambia watu kiburi wako nao, wanataka tu kijana wao apate macho basi.
Bwana Osoro,
Naam.
unasikia aje toka jana kwa sababu hauoni?
Ni changamoto kubwa sana.
Na unafeel aje kama ingekuwa wewe ndio uko kwa wheelchair?
Definitely singefeel vizuri.
Kwa nini haungefeel vizuri?
Juu
Mbona wewe usifeel vizuri wakati hauoni, lakini huyu ufeel vizuri wakati ako kwa wheelchair? Katika maisha kuna kitu ambayo inaitwa balancing. Kama mlisoma kulingana na yale masomo ambayo mlisoma, kuna kitu inaitwa balancing what? That subject inakuja kwa is it commerce ama?
kuna hiyo nature of balance of course.
So katika hiyo nature of balance, how do you balance things? Kwa sababu huwezi taka wewe mambo yako yawekwe kwenye mkono ubebwe vizuri na mwenzako wewe utaki abebwe vizuri. Haya ni maisha. Na haya maisha yako, hebu nionyeshe viganja vya mkono wako viwili. Unajua kulingana na ule uwepo ambao nimepewa, ninaona ni kitu gani, ni maisha yako gani ambao uko nayo. Nikiangalia hivi hivi saa hii, na mimi najua mahali unaelekea. Sasa ni vizuri unitafute nikuambie ni wapi ambao unaelekea. You see? Huwezi ona kwa sababu huoni. Ama unaona?
Ndio maanake nimenyamaza juu sioni.
Eh? Labda unaona, uniambie unaona chochote.
Nimenyamaza juu.
Lakini mimi naona.
Ni daktari, ningekuwa naona singekuwa navaa miwani hivi.
Hebu. Huyu naona. Na ndio sababu mlienda kumuibia bright future. Mimi najua kusoma hii. Na mahali popote mahali huko, ikiwa kama unataka kujua your destiny, nitafute, unionyeshe viganja zako za mkono, nikuambie ni kitu gani kiko mbele yako. Naona dadako anaangalia. Mzee, hata wewe ukitaka nitafute, lakini hakuna siku giza na mwangaza zitaandamana. Kwa hivyo lazima uchague kitu kimoja. Unataka kuwa kwa giza ama unataka kuwa kwa mwangaza? Ninaweza kusoma hiyo na nikuambie ni kitu gani kiko mbele yako.
Hebu soma yangu kwanza.
Sijakuja kufanya hiyo, nimekuja kusaidia huyu dada. Sasa nataka nifanye kitu kimoja.
Wanapenda kusaidiwa.
Bwana Brighton, niletee maji na glass.
Wanapenda kusaidiwa.
Maji kwa glass. Leta hata maji kwa chupa.
Wewe wacha niongee sasa, unajua naona wewe huoni.
Leta maji kwa chupa.
Na naenda kutembea.
Nataka kufungua huyu macho aone ni kitu gani Mungu amemtengenezea
Wewe ni mtu mzuri lakini unafurahia mtu mwingine akiwa kwa shida.
Oh, nyinyi ndio mlikuwa kwanza
huyu.
He.
mlikuwa mnanitusi mnaniita kiwete. Sasa hii ndio huyu mko na kiwete wenyu. Kwani hii si uwete?
Osoro.
Hii bado ni uwete.
Osoro.
Na mimi naenda kupona saa hii.
Osoro mtoto wangu. Kwa nini hauwezi kubali hiyo mama mrudiane tu?
Narudiana na nani? Na nani? So mmeanza kuona pesa zinaenda. Mimi sitaki. Mimi simtaki tena. Kaeni na kijana wenyu, mtafutieni bibi mwingine.
Mnajua
Muendelee kurogana hapo.
Yesu alikanwa mara tatu na Petro, si ndio? Na katika ile harakati Yesu alikuwa ashamwambia Petro kuwa hutanikana mara tatu. Na Petro akasema kwa sababu ya uwepo ule ambao niko nao, mimi niko na wewe hadi mwisho. Lakini wakati Yesu alipochukuliwa, amefungwa pale, anaongoja asubuhi yake aende kufanyiwa yale maneno. Jogoo likawika mara ya kwanza, Petro akawa hajakuwa na ufahamu. Jogoo likawika mara ya pili. Wale waliokuwa wamemshika wakakuja wakamwambia, je, si hata wewe ulikuwa mmoja wao wa yule? Akaambia, mimi hapana. Jogoo lilipowika mara ya tatu, ndio Petro akarudi na kwa ule ufahamu, Akakumbuka kumbe kile ambacho Yesu aliponiambia ndio hiki. Ni tafsiri kuwa kile ambacho ulikuwa unakana kinaenda kuwa baadaye, kinaenda kuwa nini? Kinaenda kuwa msaada katika kwa maisha yako. Jiwe lililokataliwa na wajenzi mwishowe lilibadilika likakuwa nini?
Ya cornerstone.
Likakuwa ndio jiwe la msingi kwenye kona.
Cornerstone.
Sasa saa hii huyu anaenda kuwa ndio kimbilio lako Osoro, lakini it's too late.
Hata siwezi msikiza tena.
Osoro,
Pesa yangu tu anitoe.
unaniona?
Nitembee.
Sikuoni.
Kwa nini huwezi niona? Ulijaribu kushindana na mimi, si ndio? Hakuna mtu anashindana na hii fimbo ya Musa. Hii ni fimbo ya Musa. Sema shalom.
Shalom.
Hii fimbo ni fimbo nilipewa na Musa. Na wengi wameuliza, je, fimbo ni fimbo aina gani? Hii fimbo nilipatiwa usiku wa manane. Niliongea na Mwenyezi Mungu akanipatia hii fimbo usiku wa manane. Akaniambia hii fimbo nitakuwa mwongozo katika maisha ya kusaidia watu. Na akanielezea, akanipatia mwongozo nisinyanyaze mtu. Na mimi singependa mtu yeyote anyanyazwe. Sema shalom.
Shalom.
Singependa mtu yeyote afanywe nini? Anyanyazwe.
Anyanyaswe.
Katika Biblia tumeelezwa kuwa kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufanya nini?
Wakucheka.
Osoro, mara ya mwisho ulienda kanisani ni lini?
Wa kucheka. Kutoka nije sijaenda.
Kutoka uje hujaienda. Haya, nataka tusaidiane hapa hivi. Kuna wakati wa kulia
Kucheka.
na kuna wakati wa kufanya nini? Kucheka, si ndio? Baba Osoro, kuna wakati wa kulia na wakati wa kuna wakati wa kupanda na wakati wa kufanya nini?
Ya kucheka.
Kuvuna.
Kuvuna, si ndio?
Ndio.
Na kuna wakati wa kusherekea, si ndio?
Ndio.
Naam.
Haya, kwa sababu ya weather nataka nifungue huyu mtu macho. Shika haya maji. Shika hii glass. Fungua hayo maji. Baba Osoro, inuka utoe hii miwani. Weka haya maji nusu hapo. Tosha hiyo.
Daktari, huyu mtu haoni?
Hawezi ona, haoni. Haoni, hata ukifanya hivi haoni. Jue mtu mwenye anaona, ukimfanya hivi angekuwa na nini?
Angekuwa na blink. Njoo.
Eh?
Huyu mtu ablink bro.
Haoni, si unaona? Haoni. Sasa haya ni maji ambao nimetumana Bwana Brighton aniletee. Haya ni maji ya kawaida ambayo mnayonunua kwenye duka ama yako pale nyumbani kwako. Maji haya nayaombea na kisha yanabadilika, yanakuwa kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ushaona? Haya ni maji ambayo yako kwa glass, maji ya kawaida. Kwa uwepo ambao nimepewa kutumia fimbo hii ya Musa, ni hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Akapumzika, akastarehe, akaangalia kazi alizofanya, akafurahi. Maji haya ninayabadilisha kutoka kuwa maji na kuwa maji ambao ni ya utakatifu. Maji haya yanaenda kufungua macho ya Osoro ili aweze kuona ni kitu gani ambacho Mungu ameandaa mbele ya Naomi. Kwa uwepo na kwa uwezo ambao Mungu umenipa, kwa mamlaka ambao umenipa, ninaamuru maji haya yakuwe ni dawa ya kumfungua huyu macho. 1, 2, 3, 4. Shika haya maji.
Bado haoni.
Hawezi ona saa hii mpaka niamuru. Sema, ninaomba haya maji yanifungue macho yangu mara 3.
Ninaomba haya maji yanifungue macho yangu. Ninaomba haya maji yanifungue macho yangu. Ninaomba haya maji yanifungue macho yangu.
Haya, kunywa haya maji sweep 3. 1, tena 2. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa macho ya kiroho huwezi jua, tunatumia macho ya Mwenyezi Mungu ndio unajua. Katika haya maji ninarudisha macho ya Osoro kwa uwepo na Roho Mtakatifu ulionipa.
Kuanzia saa hii na hata kuendelea uweze kutazama.
Unaona?
Mtoto yangu amepona. Mtoto yangu amepona. Mtoto yangu amepona. Asante. Mungu asante.
Mkalisha hapo, mkalisha hapo.
Asante.
Kaa hapo. Kaa hapo. Shika haya maji.
Daktari, tunapigana na shetani, tunanyeshewa tukiwa kazi.
Tunamalizia hapa hivi. Kunywa hayo maji. Kunywa yote. Nimekuregeshea macho yako kwa muda mfupi.
Muda mfupi tena daktari.
Kwa muda mfupi. Hiyo nimemaliza kwa muda mfupi ili uweze kuona. Umeona huu ni nani?
Tena mjua nani?
Ni nani?
Naomi.
Naomi. Unajua ni kwa sababu gani yako hapa? Kuna kitu Mungu ameandaa mbele yake. Na hiyo ndio kitu imesababisha ufunguliwe macho uone ni kitu gani ambao kinaenda kutendeka. Kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, shika hii Naomi. Kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu kuna mambo mazuri yako mbele yako. Sema amen.
Amen.
Tulia hivyo hivyo hivyo. Osoro, jana ulijaribu kushindana na fimbo ya Musa. Hakuna mtu anayeshindana na fimbo ya Musa akabaki akiwa hai. Fimbo hii sijapewa nikuje kuua mtu, lakini pia Mungu akiniamrisha fimbo hii inafanya. Na pia Mungu hajanipatia fimbo hii nitoe uhai. Kwa hivyo mimi sitoi uhai, ninaweka uhai, ninajenga uhai. Ndio sababu nimekuregeshea macho.
Rudini nyuma hapa kidogo sababu ya mvua. Hapa naona hainyeshi sana.
Haya maji yafunike, yatafanya kazi nyingine. Leta haya maji. Hizi vitu shika, zitafanya kazi nyingine.
Okay.
Osoro, kwa sababu umeniona na umejua makosa yako, unaweza nieleza ni kitu gani kilifanyika jana?
Naweza kueleza.
Ehe.
Ni juu sikufurahia, kuna kitu alikuwa anataka kuonyesha.
Ehe.
Hiyo ni ndo tuko tumenini.
Daktari, imezidi. Tuende kule.
Haya. Tubebe viti zetu tuende pale. Beba hayo maji. Mungu ameamua kutubariki na mvua. Na nikiingia hapa niliombea mvua. Kwa hivyo hii ni baraka ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi shindana nayo. Hii ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Twende pale. Huu ni utukufu huo. Huu ni utukufu. Sijui kama inaweza enda mbele kidogo. Mmoja tu akae hivi. Sawa. Watu wakae hivi. Huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tukiingia hapa tumeomba mvua na Mungu ametupatia mvua. Kwa hivyo hatuwezi complain. Mungu akishatupatia baraka hatuwezi complain. Na kazi ya Mungu haina makosa. Basi. Naomi, hii ni dirisho, ni baraka. Unajua mvua ni baraka na ni maji. Na haya maji Mungu ametupatia ni kumaanisha kuna mambo mazuri mbele yako.
Amen.
Ushaona? Kwa hivyo usiwe na wasiwasi yoyote. Kuna mambo mazuri yanaenda kutendeka. Sawa sawa. Vizuri. Vizuri sana. Osoro, hebu tueleze sasa, sasa hii unasikia aje?
Sasa hii niko na nafuu, nafurahia.
Uko na nafuu, unafurahia. Hiyo tu.
Kusema kweli hali yenye nilikuwa si hali mtu anaweza tamani akuwe.
Si hali mtu anaweza tamani akue.
Na ndio swali nimeuliza, je, ni kwa nini wewe usifurahie kuwa kwa hali ambayo uliokuwa, lakini ufurahie hali ya Naomi? Nilisikia dadako akimtuzi huyu kiwete. Kuna siku, Hata baba pia alihusika.
Na baba pia, na baba pia alisema hataki viwete kwake. Huyu akaniambia hataki viwete kwao. Anitaki, hataki, haezi kaa na kiwete.
Wacha niwafichulie siri. Na hii inaenda kufanyika. Kwa muhusika aliyefanya hii, enda mwanze kumtafutia wheelchair. Ama Naomi utampatia hii, enda mwanze kumtafutia wheelchair.
Asi. Hata mimi nilinunua, kanunua ya.
Osoro, kwa kile ulichofanya, kuna mambo ambayo yanakuja mazito. Dada, kama kuna mahali ulihusika, kuna mahali inaenda kufanya jambo. Baba Osoro, si ati mimi nawastua. Ukweli ni kuwa wacha kila mtu alipe kulingana na mshahara wake. Kuna mahali unaenda kupata zawadi yako. Sasa sijui kama mko tayari kwa hizo zawadi. Uko tayari kwa ile zawadi?
Mimi ningesema kama tuko na uwezo wachukue tu mali zake, hivyo mambo tumalize.
Si ati kama kuna uwezo achukue mali yake. Mali nyinyi ndio mko nayo. Lakini pia kuna gharama. Si yeye amehusika kutafuta daktari. Hata nyinyi mtahusika kutafuta daktari. Kwa sababu nilisikia huyu akisema kuwa, alisema aje? Kuwa
Ni ule mwingine alisema kuna babu wake, huyu naye kuna kwenye anaenda.
kuna basi. Tutataka kujua huyo.
Huyo mzee wa kwake huyo.
Sawa sawa. Kwa saa hii nimekufungua macho, nataka uone kitu gani Mungu ameenda kuandaa machoni pa huyu. Sawa sawa. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari kushuhudia yale Mungu ambaye ameweka mbele ya huyu? Kuna kitu nataka kuambia daktari, maana naona ni kama unataka kuzungumza. Sema hiyo mambo.
Hao watafaint wakiona nikitembea.
Tena jambo mimi.
Hauna jambo? Baba Osoro, sema. Huu ni wakati wako wa kuongea.
Mimi alikuwa anasema, si ndio alikuwa analia, warudiane. Warudiane, bwana yake ni iko hapo.
Huyu anataka turudiane. Huyu ako sawa? Huyu baba ako sawa?
Unajua hiyo siwezi ingilia, hiyo ni yenu.
Huyu amechanganyikiwa, ni venye ameanza kuona mambo imewaharibikia. Hakuna mtu tunarudiana na yeye.
Sasa walikuwa analia nini?
Haka.
Si ulikuwa unamlilia?
Mwanaume
Nilinyang'anywa already na nikakubali kunyang'anywa. Mi ni ex, wacha tu ni remain nikiwa ex. Nafurahia, mi nataka tu nisimame, nirudi tu nikajitafutie mali ingine, lakini ile nilikuwa nimetafuta hiyo nayo mnanipea.
Ipatuanwe. Kwa hivyo mko tayari kulipa hiyo gharama?
Hiyo nayo lazima nikuwe nayo nikienda.
sasa hujajibu swali yangu, walikuwa nalia nini siku ile kwa harusi?
Nilikuwa nalilia mapenzi baba.
Sasa
Na
Mpenzi mwenye
mapenzi iko wapi?
mapenzi imeenda wapi?
Iko ameenda wapi?
ilitoroka, nilinyang'anywa mpenzi na nikakubali.
Si ndio si ndio iko hapo sasa?
Nilimpenda, alijua, anajua. Simtaki, si ako na bibi yake, bibi yake amesema anakuja. Mi sitaki mtu, niko sawa hivyo. Nitapata mwingine mwenye atanipenda venye niko. Na bado si eti atanipenda nikiwa hivi, juu mi naenda kusimama leo. Leo naye Mungu ataniinua hapa, atanitoa kwa hii kiti. Lakini siwezi rudiana na huyu gold digger. Hata sijaiona mwanaume anapenda pesa za wanawake. Alinipora, lakini sasa pesa yangu ndio nataka, nayo hiyo mtanipea yote. Na wazazi wangu wanakuja. Kama mlikuwa mnadhani wataishi kwa kitanda siku zote ama hospitali, wanakuja wote. Kwa hivyo mjipange.
Osoro, umesikia mambo ya Naomi?
Niambie.
Siwezi rudiana na yeye. Kama hiyo ndio plan walikuwa nayo, daktari hapana.
Nimemsikiza.
Huu ni wakati wenu wa kujiongelesha. Shauriana mniambie vile mnataka.
Unajua inafika mahali, whatever makes her happy ni akuwe tu happy. Happiness yenye hata si lazima nikuwe. Kama atapata happiness somewhere else, mi nitakuwa happy, but at the
What makes you change your mind? Ni kwa nini umebadilisha mawazo?
mawazo ni juu hali yenye nimekuwa for the past like 12 hours, hiyo period tu kidogo, kusema ukweli ni hali yenye hata mimi mwenyewe sijafurahia na siwezi taka, hata nashtuka ukiniambia eti tena unanirudisha kwa hiyo hali, Hata kungekuwa na uwezekano ningekimbia na hii macho niende tu nikienda kabisa juu sitaki kurudi kwa hiyo hali.
Kwa hivyo unataka kutoroka?
Ah, sitoroki,
Sema.
Daktari, kwa mimi namna mimi ninavyoona vitu, kijana yangu ni handsome sana.
sitoroki.
Huyo dada ana bado anapenda huyo kijana yangu.
Ni
Mimi nilizaa
Mimi.
hasira tu uko
Bado anampenda.
mtoto anampenda,
nayo saa hii.
Hey.
Hiyo sijui, nataka ndio nashangaa.
Sasa hivi mbona mnaongea vizuri jamani? Mlikuwa mnasema mtaki kiwete.
Sasa juu wamesikia kuna mambo inaenda kukua mzuri yangu, sasa wameanza tena kunipenda. Hakuna. Brighton siwezi rudia. Yaani mahali niliingiza kidole nikaumwa, siwezi ingiza tena nayo.
lakini mimi najua kwa kijana
Unajua aje uko kwa roho yangu?
mimi najua unapenda mtoto yangu.
Simpendi, muone huyu nampenda nini? Siwezi mpenda tena.
Hebu angalia kwanza sura yake.
Ishaisha hiyo.
Nataka kusikia kama hii mvua imeisha, turudi pale mniambie,
Hebu angalia sura.
Ishaisha hiyo.
maana nasikia kuna mambo mazuri.
Angalia kwanza sura yake.
Ai, sura ni nini sasa?
Mimi naomba
Kwani nakula sura?
Ni hasira ako nayo.
Naona ni mvua imeisha, turudi pale.
Itapungua tu.
Mi sitaki mtu kama huyu mimi.
Turudi.
Mvua imeisha, turudi pale. Hizo ni viti ngapi?
Oh.
Hiyo imewekwa break. Toa break mwanzo. Turudi pale hivi. Kwa hivyo mnasema kuwa warudiane. Baba Osoro,
mimi najua huyo dada, huyo msichana yangu anapenda kijana yangu.
dada ya Osoro,
Mpendi.
Ni hasira saa hii naongea.
Nilimpenda.
sister in law ndio huyo.
Anampenda bado.
Anampenda. Kwa hivyo
Ni hasira saa hii.
Sasa mshaona mambo imeharibika, sasa mnanitaka tena.
Itapungua tu.
Ukiona mtu.